Habari gani wanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mbona tuko hapa na Fahyvanny.
Fahyma.
Anajikubali.
Wa moto. Kazuri.
Sasa mimi kitu ambacho namkubalia sana Fahyvanny ni kwamba anasapoti sana nyimbo za Rayvanny.
Yep. Ya sana. Ni miongoni mwa watu pia ambao yani ana yeye hao ni noma. Hao ni noma kufanya hivyo kwa sababu ni mzazi mwenzie na anavyofanya vile manake wanapata riziki, mtoto anasoma, mtoto anakula, vitu kama vile.
Sawa kabisa.
Kama ana support, kuna watu ambao wampendi Rayvanny, wampenda Fahyma, kwa akishasikia ngoma sema, kumbe Rayvanny katoa ngoma. Kwa nikaisikilize hivyo yani. Mambo yanakuwa kusapotiana, mambo ni mdundo, mambo fresh.
Sasa ameposti hapa bwana, ameposti hapa picha katika muonekano fulani hivi amazing kweli kweli. Mdada huyu anakuambia ndo moja kati ya watu wenye fashion
Mafashionista Tanzania.
wakubwa na wanaofanya vizuri, japokuwa jina lake sio kubwa sana, yatajwe kama vile apewe heshima kama ambavyo.
Sawa? Hatajwi kama vile inavyotakiwa. Heshima yake hapewi.
Sasa bwana ameposti hiyo picha alafu anakuja kusema kwamba maisha ni kuchagua. Maisha ni kuchagua. Kuonekana hivi, kuonekana katika muonekano huu mzuri ndo chaguo langu, ndo uamuzi wangu.
Sawa? Sawa?
Maisha ni kuchagua, na mimi nimeshaamua kuonekana katika muonekano mzuri wa kupendeza.
Wa kupendeza. Kwa hiyo ukishaamua kuchagua kwamba mimi nataka niwe hivi, niwe rafu fresh, umechagua wewe.
Nimechagua wewe.
Kwa hiyo manake usipangiwe na mtu yeyote.
Huyu hapa akaja akasema, nyie, huyu mdada ni mzuri jamani.
Fahyma ni mzuri.
Huyu hapa akaja akasema sana, tena sana, narudia sana. Kwa sababu kwamba sijui Rayvanny alifeli wapi. Kwa sababu kwamba angalia posti ya jana kwa Zuchu, photoshoot za Instagram isiwadanganye.
Kwamba angalieni zile video za jana ile ambayo ilionekana akiwa kwenye ukumbi.
Watu walimtoa vibaya vibaya.
Walimwambia, afu alikuwa anamwambia kwamba alikuwa yuko peke yake, hana hata company. Yaani watu washamtenga, yani Wasafi hawamjui tena, zile kama na alikuwa ni mpenzi wa Rayvanny, anakaa peke yake peke yake mpaka akajuta kwa nini alienda. Jamani, mtu alikuwa na vibe, anacheza kabisa yule.
Kwa sababu kwamba kwa hiyo sehemu kubwa ya mwili wako nje iko nje ndo style, sio?
Maisha hayo.
Mkibakwa mlalamike.
Sasa utambakaje wakati uhuru wa mtu anaishi anavyotaka? Nchi ishafikia sasa hivi huko jamani. Yaani sasa hivi mtu anaishi anavyotaka, anavaa anavyotaka. Sasa ukimbaka maana yake unavunja sheria ya nchi, maana yake utakuwa ufungwe tena miaka 30, kifungo cha maisha. Kosa la jinai hilo.
Kwa sababu kwamba umaskini wa akili unatusumbua sana mastaa.
Kwa hiyo ndo kufanyaje? Kukaa vile.
Kukaa kidogo.
Ukikujiachia hivyo yani.
Kwa sababu kwamba wacha ushamba. Nasema asante. Huyu hapa mwingine anasema kwamba hata ukiambiwa ukambake utampatia wapi?
Unapewa pesa hii hapa, kambake sasa Fahyma.
Nenda kambake.
Fahyma hii hapa hela. Na hela juu yani kambake hii hapa utamwonea wapi?
Utamuonea wapi?
Kweli.
Sasa kwamba unaweza na unapambana sana Fahyma. Mungu atakusaidia. Mwingine sasa kwamba sister, mimi nakupenda sana. Wewe ni role model wangu. Wewe ni role model wangu. Mwingine sasa kwamba unapendeza sana mama yake Jay.
Jaden. Jaden.
Kwa sababu kwamba maskini Fahyvanny, Valentine hii unforgettable kwako, upo mwenyewe.
Kwani mwaka jana alikuwa na nani? Kwa sababu mwaka jana ndio ilikuwa tukio ambao Rayvanny alionekana akiwa na Paula. Kwa hiyo toka mwaka jana yuko peke yake, mwaka huu pia yuko bora. Hata mwaka jana alikuwa anajipa labda matumaini kwamba atakuwa na Rayvanny, lakini mwisho wa siku Rayvanny hakumuona. Mwaka huu pia alikuwa ameshazoea kwamba ameshajiandaa kisaikolojia, niko alolo, niko mwenyewe.
Sasa kwamba sasa hivi shape yako inaonekana, lakini jana kwani ulikuwa umeiacha wapi mama? Kwa sababu hata pasi ilikuwa ni afadhali.
Ya, unajua hata yeye nikawa nasema hivi, kumbe sometimes hizi editing hizi ndo zinasababisha watu wajione wenyewe wako vizuri. Unajua Fahyma mimi kwa naamini kabisa ni ana shape fulani hivi. Nilikuwa naamini siku kile video ile, zile video zile, sikuwa nachukua na nani zile kwa kuibia ibia mtu.
Lakini baada ya kuona picha
Kwa zile video zikajikuta anaonekana Hana shape lile ambayo tushamzoea, ana kashape fulani kwa sababu huwa na kashape ambako amekatika hivi. Sema mbona sasa amekuwa hivi jamani dada yetu. Kumbe manake watu wanasema kwamba kumbe tujikubali sisi tulivyo jamani. Hawa mtandaoni wanatuzuzua bure, hawako hivyo kama tunavyowafikiria.
Huyu hapa anasema kwamba kumbe hamlipwi mpaka mkae uchi jamani.
Hawalipi nini hela?
Sijui. Sasa kwamba nakupenda bure, nilisema na kweli limetimia. Huyu anasema kwamba hakuwezi hata avae nini, Team Fahyvanny tujuane hapa jamani.
Nani Paula?
Nadhani ni Paulette.
Paula hamwezi hata vae nini? Hata vae mawingu hamwezi kumfikia. Haya.
Huyu anasema kwamba Fahyvanny hapo umependeza kweli kweli, ila nguo uliyoivaa jana kwa Zuchu sijui ni mpanio, maana haukupendeza kabisa yani.
Kwa next time hatarudia. Kama alikuwa alihisi kama nikivaa nitapendeza, this time design yake labda ndo yeye mwenyewe si ndo mzee wa stylish.
Designer ndo aliyefelele.
Anamwambia nitengenezee hivi eti. Yes, ndo mtaalamu mnyama. Yeye ndo anapanga niwekee hivi, fanya hiki nini. Huenda yeye mwenyewe ndo alisababisha ikawa vile.
Kwa sababu kwamba picha zinakutoa vizuri kushinda hata we mwenyewe.
Kwa maana yake watu wamependa picha, sio wewe. Wewe ukiwa live unaonekana mtu ajabu, mtu wa tofauti na yule ambaye tumekuona. Sana nani Paula alipokuwa anasema kwamba kwenye picha anakuwa mzuri sana, lakini live anakuwa ni mtu ambaye hana uzuri ambao tunaona kwenye picha. Kwenye picha lazima kidogo ma editing yawepo, kuongeza ongeza majitu jitu. Hata kama anachukua video kuna mtu anaweka ma filter vitu kama hivyo, anaonekana ni mzuri, kumbe ni wa kawaida. Kwa hiyo nyie ambao mko huko ndani ndani, msijione ni wabaya, nyie ni wazuri sana. Mnafanania tuna hao watu mastaa wenu ambao mnashabikia.
Sasa kwamba sasa mbona MLIMANI CITY ukuwa na hiyo hipsi dada?
Ilipotelea wapi?
Potelea wapi? Kwa sababu kwamba oh, hapo sawa umewaka hatari kuliko hata yule. Jana ulituangusha sana Fahyvanny.
Kwa shepu lile.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba this time around umeamua kutuonesha mali ya wenyewe. He? Wacha tusiseme kitu.
Acha tukae kimya.
Wacha tukae kimya. Haya bwana. Bwana, weka comment yako hapo chini sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hauja subscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia.